Sisi ni watu muhimu mno. Sisi ndio tunaokuhangaisha. Sisi ndio tunakufanya ununue gari la thamani ili tukuone sisi. Kama lingekuwa swala la kutembelea, mbona hata kagari ka milioni 7 kangeweza tu. Kilichokufanya ununue gari la milioni 100 ngapi? Sisi ndio tunafanya ukashone masuti, ukafanya kila kitu. Hebu imagine watu wote tungekuwa vipofu. Kulikuwa na haja ya suti? Kulikuwa na haja ya kuhangaika na maviatu haya? Tungevaa viatu vya kuzuia miba, lakini sio kwa ajili ya kitu kingine. Sisi ni watu muhimu. Sasa ukisema unakosana na sisi wote wala hujali, hicho ni kiburi. Lakini mnyenyekevu anatambua umuhimu wa watu. Ndio maana angalia familia nyingi. Nilisema jana juu ya kujitambua. Usipofika mahali pa kujitambua wewe ni nani, lakini bi yake usipofika mahali pa kutambua umuhimu wa wenzako, wakati wote utajiona wewe ndio unayechakalika sana kuliko wengine, kwa sababu kazi za wenzako huzioni. Kuna jamaa mmoja alileta mashitaka, akasema, mchungaji, naomba uniombee. Nikasema nikuombee nini? Akasema, unajua mke wangu ni mzigo, mzigo, hana shughuli yoyote anayofanya, yupo yupo tu nyumbani, yani amekuwa kero. Nikamwangalia, nikagundua huyu kiburi kimepofusha macho. Hazioni kazi za mwenzake anazochakalika pale nyumbani, anaona za kwake tu. Si umewahi kuona wakati mwingine mababa tunasemaje? Tunasema unajua familia inanitegemea, inanitegemea, yani kila kitu inanitegemea, yani mimi nimelemewa. Yani kama vile wewe ndio kila kitu, ndio multi-purpose, unafanya kila kitu. Na hiyo wakati mwingine ni lugha inayozalishwa na kiburi. Yani huoni kazi za wenzako, unajiona wewe tu. Akasema mimi kwa kweli mke wangu ni mzigo, hana kazi yoyote. Nikamwangalia nikajua huyu kwenye kichwa chake kuna fuse zimeungua. Kuna watu wengine hawahitaji maombi, mchungaji. Watu wengine wanatakiwa tu useme neno la ufahamu litoe ujinga wake. Vitu vingine vinavyokutesa mpaka hulali, mpaka wakati mwingine unashinda na mawazo, sio kwamba kuna matatizo, kichwa chako ndio kina virus, kichwa chako kuna fuse hazijakaa sawa. Watu wengine hawahitaji maombi, wanahitaji tu utoe ujinga apate ufahamu, akili inakaa sawa. Nikasema ngoja niulize maswali mawili tu. Akasema sawa mchungaji. Nikasema unasema mke wako ni mzigo, hana kazi yoyote, we mwenzangu unajishughulisha nani? Akasema mimi nauza duka. Okay, unashinda dukani? Nikamwambia hebu nitajie kazi ngumu unayoifanya ukiwa dukani nje na kutaja bei. Yaani kazi ngumu unayoifanya dukani nje na kufanya nini? Na kutaja bei. Maana mimi nafahamu kazi kubwa ya dukani, ukishafunga mzigo ukaweka, kazi iliyobaki ni kutaja bei. 5,000, 20,000. Hii ipi? 10,000, hii hapa. Hiyo 7,000. Hii. Ndio kazi iliyoko pale dukani. Umekaa kwa kazi ya kutaja bei. Ndio maana kutoka asubuhi mpaka jioni kazi ya muuza duka nini? Ni kutaja bei. Nikasema kwa hiyo wewe unafanya kazi ngumu ya kutaja bei dukani, mke wako amekaa tu nyumbani hana kazi. Akasema eh. Nikasema sasa ngoja nikusaidie. Unaonaje na wewe uchukue likizo, umpeleke mama dukani akataje bei, kazi ngumu, na wewe upumzike nyumbani, na wewe uamke asubuhi upige deki, uoshe vyombo, kazi ambazo hata sio kazi, waogeshe watoto, uandae kwenda shule, mchana ukatafute matembele, upike, usonge ugali, umpeleke na yule anayefanya kazi ngumu ya kutaja bei chakula, urudi tena uchote maji, utandike vitanda, ufanye kila kitu, ili na wewe unenepe. Akasema we mchungaji, hizo kazi nitaziweza. Nikasema ha, we umeshasema ya kwamba mke wangu ni mzigo, hana kazi yoyote anayoifanya. Leo unasema utaziweza, kumbe ndio ngumu kuliko ya kutaja bei. Akaniambia mchungaji, naondoka. Nikasema unaenda wapi? Naenda. Nikasema sijakuombea.
Ulisema nikuombee mke wako ni mzigo. Nikasema hebu niongeze jambo la mwisho ili tufanye maombi ya kumwombea mke wako ambaye ni mzigo. Nikamuuliza una watoto wangapi? Akasema Mungu ametujalia watoto watano. Nikasema kweli mke wako ni mzigo. Akasema kwa nini? Nikasema kwa sababu katika watoto hao watano hajakusaidia hata mmoja. Yaani wote umebeba mimba mwenyewe, umeenda leba mwenyewe, umejifungua mwenyewe, umenyonyesha mwenyewe, paka wamekuwa, paka wanaitwa, paka wanaenda shule, wote kabisa amekuachia. Kweli mke wako ni mzigo. Akasema mchungaji, sasa unaanza kuongea vitu vingine sivyoeleweki. Nikasema kwa nini? Akasema kwani kuna wanaume wanabebaga mimba? Kwani wanaume? Nikasema kumbe aliyebeba hizo mimba za watoto watano nani? Akasema si mke wangu. Huyo mzigo